Anajisikia mzazi raha mtoto yuko hapo wenyewe wamefanya mazoezi mwezi kwa kiasi. Kuna watoto wengine hata mguu pale hawezi.
Labda wewe tukushikie make wewe ni mfupi kwa huko mbele, yani
Sasa na kinga wengine huku mbele hawata nani.
Unaona?
Au hapa wengine mbele na hapa support. Amia tu mbele huku. Kiasi. Kofia hawana ni hawajachukua vyote kama zilipelea ni vingi kweli. Uigharimikie ile 50 kitu kabisa. Iko vizuri, walikuja wamechelewa.
Ambao wameingia katika uwanja kwa ajili ya kuonyesha.
Yaani mazoezi wamehudhuria wote Hapa hapo kaduda. Katika matukio
Vipo. Jamani, aliviacha pale kijana.
Pale kule upande wa goli. Tumechoka, tumezunguka uwanja. Uko chako masagaji. Mapela kimbia hapo sasa. Naweza wewe kumbeba. Wewe. Hadi Nyerere wanaye. Mungu anapoonyesha kwa bado. Nani kocha? Yaani imebana kuliko maelezo. Hapa vijana hawa waache kabisa. Na mzungu yumo humo kachoro kwenye picha ndogo ndogo zile kachorwapo. Huyu ni Nyerere na nani?
Katika beti ya mwisho tutaendelea picha ya KMI pamoja na picha ya mwalimu wetu mkuu Martin.
Kama binadamu.
Basi tunaomba sasa lazima pale tayari kabisa kwa wimbo wa wasifu wa nchi yetu hii wa Tanzania, watoto wa tayari kabisa kwa wimbo huo.
Umejifunika bendera.
Asionekane.
Kwani matukio huko jamani?
Yaani hapa ni hata hapa lazima mazoezi yawepo makali.
Hapo mbele akaelewa.
Ah, ila Mbeya.
Cheki ule dogo alibeba bendera huyo hapo.
Je, Mbeya.
Cheki mwanamke nyuma Mbeya.
Ah. Hiyo ni
Cha mtoto.
cha mtoto Mbeya.
Wanamtolea heshima mzungu kwa muone siku atatu pale mbele.
Mbona wako pale mbele?
Ona wewe.
Mzungu hapa lazima usiku asifie.
Lazima mzungu apige picha. Mzungu amekaa pale. Kwani miamvuli ya Tigo.
Imebadilishwa. Imebadilishwa tena.
Mzungu amekuwa mwamvuli wa Tigo.
Fani.
Sasa umejua atakuwa mwekundu.
Anakuwa black, anakuwa
Kaote.
Si ndiye mwendesha nani yule manini?
Yuko wapi?
Shilawadi. Huyo hapa amekaa.
Shilawadu
Shilawadu
Labda aone.
Shilawadu
yuko
Shilawadi huyo
ameshaenda
kazini.
hapo pia hapo.
hajafika.
Pia hapo.
Yuko kazini yeye hapo.
Ah, huyu ndo Shilawadu amekaa.
Sasa lile linaongozwa tu.
Anachukua matukio.
Wewe alikaa, umeshamuona si anasuka kale Shilawadi.
Hii chenyewe kiko wapi? Sikioni mbona hapo.
Sasa TV hapo kwa Shilawadu.
Ah, kale kule kumbe.
Sasa TV kila siku wanaruhusu hao. Kila sasa TV kila siku.
Hivi na
Watoto ndo lao wanaofanya. Wanaochoka ni hao ndo wanachoka.
ila urushaji matangazo ndio maana kumbe wanakuwa na kazi. Si unaona yani urekebishaji huo kila sekunde. Mtu wewe yani
Hey.
unaleta kingine tena. Unaona?
Madarasa na kuonyesha mapendo ya elimu. Kama tunavyojua watoto wadogo mojawapo wa wajibu wao ni kusoma, lazima wapate elimu. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana, kama mnavyojua, ni nchi kwa kweli ambayo inapendeza, na kuna ajabu nyingine hapa Mwanza, hawa watoto wa Kisabato wa kwanza kabisa kufanya halaiki katika halaiki zile za kidini, kuacha halaiki za serikali, basi kanisa la Kisabato wao katika ibada ya watoto ndio wanakuwa wa kwanza kabisa katika utamaduni huu wa Afrika Mashariki kuonyesha mafundisho ya
Kama hawajavaa labda nyeupe. Kila mtu ana raba yake. Wangevaa nyeupe.
Ah, yani kama ingekuwa nyeupe ingekuwa safi mno tena.
elimu.
Kama vikofia vyao
Na wanavaliwa vizuri kabisa, mavazi meupe
Ah, ila hata hata hiyo nyeusi sio mbaya kwenye paa.
Tunasemea raba.
wamependeza kweli kweli,
Kila mtu ana raba yake.
tayari kabisa wanaleta kwenda katika sura ya elimu.
Huyu mama ndo alilo kama sogea.
Hiyo kinyamaza ndo unasikia ni anaongea na ile sauti.
Ndo mama Butoke. Ah, mimi nikamwa sogea piga makofi.
Lakini hawa watoto amini usiamini kwamba walikuwa kwa siku 8, yaani kwa maana walikuwa wanakuja Jumapili
Mm. Mm.
Kama kila mtu anakariri yangu fulani.
tu, kwa hiyo wamekuja Jumapili 8, lakini Jumapili 3 ilikuwa naambiwa kwamba mpangilio unaofanywa kwa siku 5, kitu ambacho ni cha ajabu kabisa kuweza kufanyika.
Fanya mzika unakosea.
Kwa sasa inaelekea ni zile elimu, watoto tayari wanajipanga kuweza kutengeneza madarasa. Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ndio taa yetu, na kama tujuavyo kanisa la Kisabato limekuwa mbele sana kabisa na kueneza elimu ikiwemo hii, lakini pia kumekuwa na mafundisho mbalimbali ambayo imekuwa ikitoa elimu kuonyesha mbalimbali.
Huyo mkaka ni mwanajeshi. Yuko huyu anaongoza huyo haya mambo ya mtu Yanga ni mwanajeshi kweli, yaani anawatibu kama vile yuko nao depo. Yuko kwenye zoezi. Kambini ndio yakupe Anawajibu yani kama vile yuko depo, yani depo anaingiza kwa watoto.
Anai.
Yaani ndio yaani hapo kwambia dakika ngapi umelala hizo mchole nini pasta.
Mm.
Amana wanataka waonekane kwenye
Madarasa waliosimama ndo walimu, walioinama ni mabenchi.
Mm. Ah, sawa, kuna wengine kweli wame
Na tunaona sasa kapteni wanazidi kujifunza tayari kabisa, walimu waingie madarasani.
Wanaingia madarasa. Walimu wanaingia madarasani.
Sinaona.
Shilawadu kamaliza.
Namkia
Yaani bora tunatafute huyo dada huyo mwingine huyo. Akofia kichwani. Mwingine huyo alivyo mnene, sasa alivyokaa alivyo.
Kwa kama kikombe. Yaani huyo aliyeinama. Ah ah, hawajakaa kivile. Unaona kama wewe mwenye maiki. Unaona alivyokaa au
Unamkalia kidogo.
Kuna wengine wamekaa kininja, wengine wamekaa kama gogo
mstari wa kwanza kidogo, usikae ile yani ndio imekaa
Sasa mstari wako anakalia sawa sawa.
kabisa, wamemaliza
namna. Unakaa mnadondoka wote.
Unaona kama haka kamekaa vizuri kweli haka hapa. Eh. Sasa wengine wamekaa kama dawati kweli.
Kani? Kashila hadi kashika matukio vizuri.
Ya vizuri.
Kanashuka tena anachukua wa chini.
Huyo ndio
Kakienda juu kanachukua juu kule. Wanakaa makundi tena.
Lakini
Ila na
Naam, wanatoa mikono yao tayari, basketi ya Azam ndio huo tayari kabisa. Naam, wanapeleka hapa vijana hao kuambia kwamba wamejifunza kwa muda wa siku 5 ni miujiza mikubwa kabisa. Binafsi mimi nimefundisha halaiki karibu mikoa yote ya Tanzania, lakini haiwezekani kabisa kufanya halaiki kwa muda wa siku 5. Tunaomba tuseme amina kwa Mungu.
Watu wa
Semeni tena kwa Mungu, watoto wetu kabisa, haki ya Mungu.
kuna majembe kule kule.
Haya, asanteni sana. Sasa tunaomba tayari kabisa watoto wa watasimama tena basketi nyingine leo tayari kabisa kwa sura ya uchumi kuanza.
Kuna kusogeza.
Na basketi wanazima pale na linapigwa sasa kutoka juu. Haya, wanatoka kikosi cha uchumi kile kinashika kuna zao za uchumi, wanakaa tayari kwa kuingia tayari sura ya uchumi. Kaa tayari kwa kuingia mwendo wa kutembea basketi pale, tunakwenda kwa mwendo wetu sasa, watoto wetu tunachapa miguu na kupiga makofi.
Wameng'oa majembe. Amina.
Naam, wanatakiwa mikono yao tayari, basketi ya Azam ndio huo tayari kabisa.
Pigeni mwendo kusimama kwa wale watoto warudi kwenye besi formation yao, wajipange tayari kabisa kwenye vikosi vyao. Na tunamalizia kesha letu sasa kwa wimbo mmoja wa mwisho, watoto wanapita njiani, ni mtoto wanapotoka uwanjani, lakini kwa sasa wanaimba wimbo wa Abrahamu baba yetu kama kuaga hapa. Kazi nzuri kabisa iliyofanywa na idara ya watoto. Kwa sasa mkoa wa Mwanza umeamua kidogo kufanya mambo makubwa zaidi, kama mnavyoona mabadiliko makubwa kabisa katika kanisa. Wao watoto wameonyesha mambo makubwa, sio kwamba serikali tu inaweza kuonyesha, lakini hata kanisa inaweza kuonyesha vizuri na hata kuzidi kabisa wale watoto wengine wa sehemu mbalimbali. Wanajipanga tayari kabisa kwa wimbo wa mwisho wa Baba Abrahamu. Naam, kazi nzuri kabisa kwa kweli. Idara ya watoto tunapenda sana kuwapongeza, wakiwa ndio kanisa la kwanza kabisa kufanya halaiki, makanisa yote wameshindwa, lakini watoto wa Kisabato wameweza. Semeni tena amina jamani. Na basi tunaomba sasa mzee wenyewe, watoto tayari wamekwisha chukua nafasi zao hapo tayari kabisa kwa kuongoza wimbo wa Baba Abrahamu. Na kwa bahati nzuri wimbo unajulikana sana katika kanisa letu, hivyo tunaomba watu wote wanaozunguka hapa, watoto wazuri. Tunaomba yule anaimba kwa kutumia maiki aachie sauti ya watoto waimbe peke yao. Makofi, makofi, makofi kwa watoto.